Okay, moja kwa moja kutoka mtandaoni Instagram, jambo ambalo linaongelewa sana ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa mke wa Aslay anayefahamika kwa jina la Tessy Chocolate. Kuna mambo mengi sana yamepata kuongelewa kusema kwamba Tessy Chocolate ni mjamzito, ana ujauzito Diamond Platnumz na huenda ndiye aliyesababisha mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz yaweze kuharibika, kama vile ambavyo inasemwa mtandaoni Instagram. Lakini leo hii kuna jambo moja ambalo limepata kumtokea Tessy Chocolate moja kwa moja kutoka mtandao wa Instagram. Ungana na mimi, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stori zetu nzuri kutoka Hot Chamber TV. Msanii Diamond Platnumz amekuwa akiongelewa mambo mengi sana kutoka Instagram, lakini jambo ambalo wanaongea sana watu ni kuhusiana na yeye kuachana na Tanasha Donna na kuanza upya mahusiano na mwanadada Tessy Chocolate. Na ukiingia Instagram sasa hivi watu wengi sana wamekuwa na kasumba ya kumfananisha Tessy Chocolate pamoja na Tanasha Donna, nani anastahili kuwa na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kimuonekano Tessy Chocolate ni mzuri zaidi ya Tanasha Donna, lakini kwa tabia Diamond Platnumz alipata mwanamke mzuri wa tabia Tanasha Donna. Of course watu wengi sana wanahisi kwamba huenda Tessy Chocolate amempendea Diamond Platnumz kwa sababu ya umaarufu na hana mapenzi ya kweli, na issue ya kusema kwamba Tessy Chocolate ana ujauzito Diamond Platnumz, kiukweli watu wengi sana wameshangaa kwa nini imekuwa ghafla kiasi hiki. Sasa hayo ni mambo yote ambayo yanapata kuongelewa kupitia mtandao wa Instagram, lakini kwa upande wa pili sasa mashabiki wa Tanasha Donna ambao hawapendi kuona kwamba Tessy pamoja na Diamond Platnumz mahusiano yao yanazidi kuimarika zaidi. Leo hii kuna posti moja ambayo mwanadada Tessy Chocolate amepata kuposti moja kwa moja kupitia Instagram, na hiyo posti anaandika maneno yafuatayo kama balozi wa pikipiki. Sasa Tessy Chocolate amepata kuandika maneno yafuatayo, na pale chini kuna mashabiki mbalimbali ambao wameamua kumshambulia kwa maneno makali sana Tessy Chocolate. Tessy ameandika hivi, amesema kama mtu mashuhuri nchini Tanzania, watu wengi wananiangalia, pia huangalia aina ya bidhaa ambazo ninatumia, na imechaguliwa kwa umakini kuhakikisha kuwa inaaminika. Miongoni mwa bidhaa ambazo ninazipenda zaidi ni Mo Boxer. Ikiwa nitapanda bodaboda nikihakikisha natumia Boxer kwa sababu najua haitaanguka njiani. Ikiwa naona marafiki zangu wakinunua pikipiki, huenda huwa napendekeza wanunue Boxer kwa sababu ni ya kuaminika. Na kujua zaidi kuhusu Boxer utafanya kuwapigia hawa na kutembelea maduka yafuatayo. Hayo ni maneno ambayo Tessy Chocolate ambayo amepata kuandika akipromoti biashara za Mo Dewji, za Mo Box ambazo zinapatikana sasa hivi madukani, na Tessy Chocolate amechaguliwa kama balozi wa hizo pikipiki. Na kitu ambacho kimezua gumzo kubwa sana ni pale ambapo Tessy Chocolate amepata kuandika, nikiwa kama mtu mashuhuri ninapenda kuwatangazia hili wa Tanzania. Basi moja kwa moja kupitia comments za hapo chini, mashabiki mbalimbali wamemjia juu Tessy Chocolate na kusema ana umashuhuri gani? Umashuhuri gani ambao Tessy Chocolate anauongelea hapo kwenye hiyo caption ambayo amepata kuandika siku ya leo. Lakini pia kitu ambacho kimepata kuzua gumzo kubwa sana ni pamoja na huenda anajiita mashuhuri baada tu ya kusemekana kwamba yupo katika mahusiano na Chibu Diamond Platnumz. Hayo ni mambo mengi sana ambayo yanaongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na kuna comments mbalimbali ambazo nimekusogezea hapo kwa karibu kabisa, utazisoma na kuandika comment yako yoyote baada ya Tessy Chocolate kuanza kujiita mtu mashuhuri. Of course asilimia yetu kubwa sana tumeanza kumfahamu Tessy Chocolate baada tu ya kuanza mahusiano kimapenzi na Aslay na pia kupata mtoto na Aslay. Baada ya hapo TESSY Chocolate ilisemekana anatoka na meneja mkubwa sana ambaye anatokea huko Mwanza. Lakini pia baada ya hapo mwaka huu 2020, taarifa mpya kabisa kuhusiana na ni nani anatoka na TESSY Chocolate zimeanza kusambaa Instagram pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii zikisema kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye anatoka na TESSY Chocolate. Of course kuna issue moja ambayo ilipata kutokea wiki kama mbili ambazo zilipita baada ya fununu pamoja na uvumi mkubwa kusambaa kwamba TESSY Chocolate na Diamond Platnumz walikuwa karibu sana kwenye treni ambalo lilikuwa linaelekea Kigoma. Sasa baada ya kurudi Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wakaenda Zanzibar, ambapo alikuwepo huko Diamond Platnumz, alikuwepo Irene Uwoya pamoja na watu mbalimbali bila kumsahau Tanasha Donna. Lakini rafiki mkubwa wa TESSY Chocolate ambaye anaongozana naye mara nyingi sana anayefahamika kwa jina la Irene Uwoya alienda peke yake kule Zanzibar hakuweza kumchukua TESSY Chocolate tena kwa sababu ilisemekana kwamba maelewano kati ya Tanasha Donna pamoja na TESSY Chocolate hayapo sahihi. Hayo ndio mambo ambayo yanaongelewa sana direct kabisa kutoka mtandao wa Instagram. Hapo chini utaandika comment yako yoyote. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Asante sana, nikushukuru na nikutakie siku njema.